Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Thumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa la wazira lahu la mu'ina lahu wala shabiha lahu wala mathila lahu wala nidda lahu laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Al-awwalu bila bidayah wal akhiru bila nihayah. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun da'imun la yamutu abadan biyadihi al-khayru wa huwa ala kulli shay'in qadir. Thumma ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa imamana wa qudwatana wa mustafana Muhammadan Rasulullah. Nas'alu Allah ta'ala an yubarika lana fi Ramadan, wa nas'alu Allah ta'ala an yataqabbala minna as-siyama wal qiyam. Allahumma 'allimna ma yanfa'una, Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilman wa alhiqna biibadika as-salihin. Ikhwata al-imani wal-islam, ahlan bikum fi jalsati ramadhaniyya. Karibuni katika majalisu Ramadhan, katika kipindi ambacho kimeanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa tunadondoa baadhi ya fadhail katika shahrul fadil. Katika siku yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, natataraqu ila mas'alatin fi ghayati al-ahamiyya, ambayo yanahusiana vile vile na ayatu siyam ambazo tulizisoma. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum waman kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ulama at-tafsir na mashayikh katika Uislamu wanasema, tizama siyaqi al-ayat, mtiririko wa hizi aya. Juu kuna ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin waman tatawwa'a khayran fahuwa khayrun lahu wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Alafu shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Alafu wa idha sa'alaka ibadi anni. Chini ya wa idha sa'alaka ibadi anni anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Kwa maana kwamba mmehalalishiwa usiku wa funga nyie wanaume kuonana na wake zenu. Kuna baadhi ya watu mpaka leo wanafikiria Ramadhani mtu hafai kuonana na mkewe kimapenzi usiku. Ni kweli hufai kuonana naye kimapenzi, lakini ule wakati wa funga, kile kipindi kwamba umefunga, kwa sababu imsak unatakiwa ujizuie na nini? An kulli muftiratin au mufattiratin, jizuie na kila chenye kufungua saumu, chenye kuharibu saumu, min al-akli washurbi waljimaa, ni kunywa na kula na tendo la ndoa, lakini mchana wa Ramadhani. Lakini ikifika usiku pale, wakati umeshamaliza iftari yako tayari, pale unaweza ukaziendea shahawa zako unavyotaka. Ndio maana Mwenyezi Mungu akataka kuwaondoa watu wasiwasi huu kwamba je, Hii funga hii kwa upande wa shahawati itakuwa inaendelea mpaka usiku, tuwahame wake zetu mpaka Ramadhani imemalizika. Kama wenyewe mmepanga hivyo kwa ajili ya kutafaragh, kwa ajili ya ibada, ni juu yenu, lakini sio sheria kwamba imekubana. Ndio maana Allah akasema uhilla lakum lailata siyami, mmehalalishiwa nyinyi katika ule usiku wa funga, arrafathu ila nisaikum, yani kuwaingilia wake zenu. Hunna libasun lakum, wao ni nguo zenu, wa antum libasun lahunna, na nyinyi ni nguo zao. Yani wao ni mavazi yenu na nyinyi ni mavazi yao, mnavaana. Mwenyezi Mungu hapa kamshabihisha mwanamke na vazi na nguo. Ulama wanatuambia nguo huwa ina sifa nyingi sana, lakini miongoni mwa sifa zake muhimu tatu. Kwanza, nguo inakufanya unapendeza, kwa hiyo mke anakupendezesha. Nguo inakustiri, ukiwa na mke umestirika. Nguo wakati wa joto inakupa baridi, wakati wa baridi inakupa joto. Hizi zote ni katika sifa raisia zinazotokana na vazi. Kwa hiyo mke ni vazi lako, na wewe mke mume ni vazi lako. Kwa hiyo kuna kule kuvaana, kwa maana upendo wenu ni wa karibu sana, ni kana nguo ya mmoja wenu kuvaliwa na mwingine. Mmehalalishiwa usiku kuonana. Kwa hiyo aya za juu kabisa, kutiba alaikumus siyam shahru Ramadhan, na aya inayofuata ni wa idha sa'alaka ibadi. Aya ya chini yake uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum falana bashiruhun wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri thumma atimmu siyama ila al-layl wala tubashiruhun, mpaka mwisho wa aya. Hizi zote zinazungumzia saum, imsak na iftar, kuleni usiku kucha, kunyweni vilivyokuwa vya halali, mpaka kubainike uzi wa mweupe kutokana na uzi mweusi. Yani anazungumzia usiku kuondoka sasa kuingia mchana, pale sasa anzeni kutimiza saumu zenu. Nachotaka kuongea, katikati ya aya za saumu kumepachikwa aya ambayo ukiitizama unaona haihusiani kabisa na mambo ya saumu. Aya gani? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu ewe Muhammad kuhusu mimi Mola wao, niko wapi? Niko mbali. Wakitaka kuniomba wapige kelele au wafanyeje, waambie mimi niko karibu nao. Tena naitikia maombi ya mwenye kuomba zamani anaponiomba, basi waniitikie ya kwangu na kunikubalia, na mimi niwaitikie ya kwao, huenda wakapata wema wakaongoka na uongofu ukawa sahibi yao. Hili aya haikutaja hata chembe ya mambo yanayofungamana na saumu, imetaja mambo ya dua, wa idha sa'alaka ibadi anni. Na mara nyingi Mwenyezi Mungu akileta maneno huwa yanafanana fanana, ni kadhia moja inazungumziwa kesi hii, huwezi ukaona ndani yake takhallala kalamun ghairu kalami alladhi badaa bi, utakuta maneno yanafanana, mtiririko wa aya zote zinazungumzia kadhia moja. Kwa hiyo hapa kadhia ni saumu, kadhia ni funga. Vireje leo kuna katikati ya aya za saumu kumepachikwa aya inayozungumzia mambo ya dua na kukubaliwa dua na maombi. Kuna uhusiano gani hapa na mambo ya dua na saumu? Usije ukafikiria dua haihusiani na funga. Ulama wanasema hii haikupachikwa pale kwa bahati mbaya, imeletwa pale kuonyeshwa wewe mfungaji kwamba wakati wako unapokuwa unafunga, miongoni mwa mambo yanayokazia katika kuifanya ibada ya funga ikanoga ni mtu kumwomba Mola wake Subhanahu wa Ta'ala dua. Mfungaji abadan, usisahau kabisa kabisa kumwomba Mwenyezi Mungu dua.
Wakati gani? Wakati wowote, ikiwa ni wakati umefunga, ikiwa ndio pale wakati unaanza kuftari, ikiwa ni wakati wa usiku, wakati wowote, muhimu usikose dua. Maana watu wanauliza hii dua sasa ambayo tunaambiwa mfungaji anayo dua ambayo hairudi. Maana katika hadithi ya Imamu Ahmad rahimahullah alipozungumzia lillahi utaqa, Mwenyezi Mungu anaoawaacha huru na moto, fi kulli laila, kila usiku. Kisha akasema walahum da'watun la turad, hawa wafungaji wanao dua ambayo mustajaba. Lafdhi inasema walilibadi da'watun mustajaba au likulli abdin minhum da'watun mustajaba. Hao Waislamu wanaofunga kila siku ambao wanaachwa huru na moto wanayo dua ambayo hairudi. Kwa hiyo kila mfungaji ana nafasi ya kutumia nafasi yake ya dua isiyorudi. Sasa wewe unaitumia wakati gani? Na katika hadithi yustanasu bihi, Mtume anasema lisaimi da'watun la turad, mfungaji ana maombi yasiyoregezwa, yasiyorudishwa, yasiyotupiliwa mbali. Mfungaji anayo nafasi hiyo. Na katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema thalathatun, watu watatu, la turaddu da'watuhum, maombi yao hayarudishwi, hayapiti patupu. Hawa watu watatu hawa wakiomba dua, Allah subhanahu wa ta'ala anazikubali dua zao. Imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Atakapoomba dua kiongozi mwadilifu, dua yake hairudi. Wa da'watu saim hina yuftir, na dua ya aliyefunga wakati anaftari. Wa da'watu almadhlum, na dua ya aliyedhulumiwa. Yarfa'uha Allah ila anani sama wa yaftahu laha abwaba sama wa yaqulu lilmazlumi ayuha almazlum wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Hizo dua tatu hizo. Dua ya kwanza ambayo hairudi ya kiongozi mwadilifu. Dua ya pili ya mfungaji. Mimi na wewe sasa tumeingia katika ibada ya funga, kumbe tuna nafasi ya kumwomba Mwenyezi Mungu dua na isirudi. Je, huna shida wewe? Huna tatizo? Huna huzni? Huna mahitaji? Huna malengo? Huna mambo yaliyokushinda? Chukua intihaz, intahiz hadhihi alfursa fi shahri almubarak, ud'u Allah an yufarrija anka alghumuma walhumum walahzan. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akutekelezee kila ambacho kimeshindikana kwa Allah, hakuna kinachoshindikana. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ya ibadi kullukum dalun illa man hadaituhu fastahduni ahdikum kullukum arin illa man kasawtuhu fastaksuni aksukum kullukum jai'un illa man at'amtuhu fastat'imuni ut'imukum. Hakadha yaqulu Allah fi alhadith alqudsi. Yeye ndo mwenye kupeana kila kitu. Min asma'illahi tabaraka wa ta'ala, Allah anaitwa Al-Wahhab. Al-Wahhab huwa alladhi yu'ti biduni mas'ala. Wahhab ni yule ambaye anatoa, anakupa bila ya kumuomba. Lakini sasa hivi anakuambia niombe, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni, tena mimi niko karibu nanyi. Masahaba walipokuwa wakati fulani wanapiga kelele kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sema irba'u ala anfusikum fa innakum la tad'una asamman wala ghaiban bal innakum tad'una samian qariban mujiban. Pole poleni, pole poleni, jihurumieni, khafifisheni. Hamumuombi aliye mbali wala kiziwi, mnayemuomba anasikia, mnayemuomba yuko karibu. Ukaribu wa Allah unaujua? Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yuko karibu sana. Aqrabu ma yakunu alabdu lirabbihi wa huwa sajid. Ukaribu huo wote. Sasa una wasiwasi gani wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hasa mfungaji? Mata da'uta Allah, Mata, lini ulimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ukakumbuka kwamba unayo dua yako special ambayo hairudi? Je, umeitumia nafasi hii? Umeitumia kadi hii? Subhana anakuambia ud'uni astajib lakum, niombeni nami nitawapa. Nataka kila mmoja achukue fursa hii. Wallahu subhanahu wa ta'ala, hii katika mwezi wa Ramadhan ambapo ana utaqa minan nar, na tunaambiwa likulli abdin minhum da'watun mustajaba, kila mmoja anayo nafasi hiyo. Hiyo da'watun mustajaba utaitumia lini? Na yaqini ndugu zangu, tupo baadhi yetu ambao tunamaliza siku 30 na 29 za Ramadhan hatukukaa hata moja tukatafarrak, tukamlilia Allah hii nafasi yetu ya dua mustajaba, tukamwomba masala fulani ya Rab. Na katika hiyo dua yako usiwe selfish, waombee na wenzako, wa include Waislamu wenzako, waingize wapenzi wako, waingize kwamba siombi peke yangu ya Rabbi na wenzangu, ili kama ukitakabaliwa ikupate na watu wengine, bali ukitaka dua yako iende haraka ikubaliwe, waombee watu wengine, kwa sababu ukimwombea mtu mwingine dua, Allah anakupea na malaika, na wale malaika nao wanaomba, wanasema walaka mithlu dhalik, na wewe upate mfano wa hilo, Mungu akupe mfano wa hayo. Malaika wanakuombea wewe, na malaika ni wale la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Allah. Kwa hiyo inatoka dua zao zinatoka kwa viumbe alladhina la ya'rifuna al-ma'siya, innahum, wao kila wakati fi tasbihi wat-taqdisi wat-tahlil ya'buduna Allah la yafturun, hawachoki. Kuna waliokuwa rakian kuliko walipoomba Allah kutokea siku hizo, wapo sajidan, wapo waliokuwa wako katika activity mbali mbali. Ni waja wa Mwenyezi Mungu waliotukuka, waliosafika kabisa na maasi na machafu na madhambi. Sasa leo nafasi hii ya dua kwa mfungaji ni aula zaidi aipatilize na aitumie vizuri, na Allah ni Rahim. Na ndio maana Bibi Aisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, siku nikihisi kwamba Lailatul Qadri ndo katika nyakati zake hizi labda ndo imeshatutembelea, unanipa nasaha gani? Niombe dua gani? Mtume akampa dua maalum, na hii ilikuwa Bibi Aisha khasa na kwa Waislamu wote amma, kwa sababu ulama wanatuambia al-ibratu, anasema liumumi lafdhi wa laysa li khususi sabab. Zikija baadhi ya kisa zilizokuwa watu specially ndio kinawahusu, inakuja am, na kwetu sisi sote ndo tunaambiwa hapo. Ambiwa ukija ukiona Lailatul Qadri tayari hii, au unahisi kwamba leo ni madhannatu Lailatul Qadri, omba dua hii: Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Salillaha al-afwa, salillaha al-afia. Muombe Mwenyezi Mungu, mwambie wewe ya Rabb ni mwingi wa msamaha, ni mwenye kukubali toba, nisamehe makosa yangu, nipe afwa. Ni kalima shamila, ni msamaha, ni afya, ni siha, ni kuachwa huru, ni kupendelewa katika kheri. Kilma kikubwa kimekusanya kheri za dunia na akhira, kama dua zetu ambazo tumefundishwa na Mtume. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Hii dua tuliyofundishwa, dua shamil, kama Mtume mwenyewe ambaye anasema utitu jawami al-kalim, maneno yake ni mujaz lakini adhimul maana, mabnahu mujaz maanahu adhim. Hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika habari anazotupa. Kwa hiyo sisi wafungaji, miongoni mwa mambo na aupati muhimu sana katika funga, sehemu nzuri muhimu sana katika saumu ni ile sehemu ya kuomba dua, kumlilia Allah kwa maasi na madhambi tuliyotenda, tukatoka katika Ramadhani na sisi tumesamehewa makosa yetu. Raghima anfu mri'in Dakhala Ramadhan wa kharaja wa lam yughfar lah, amepita patupu. Raghima anfuhu, yani khasira khusranan kabira, amepata hasara mtu ambaye Ramadhani itaingia na itatoka hajasamehewa makosa yake, hajafutiwa dhambi zake. Ramadhani ni kifutio cha madhambi. Ramadhanu ila Ramadhan kafaratun lima bainahuma idha ijtunibatil kabair. Kwa nini Ramadhani ipite usifutiwe makosa yako? Itumie nafasi yako ya da'wa mustajaba lisaimi da'wa. Itumie nafasi yako ya watu watatu ambao hawarudishwi dua yao, mmoja ukiwa wewe mfungaji. Tumia nafasi hii. Nafasi hii itakubadilishia maisha yako ya dunia na akhira, kwa sababu utasamehewa makosa yako, na hakuna kitu kikubwa kama kusamehewa mtu makosa yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah, mwenye kutubia kutokana na makosa ni kama mtu asiyekuwa na makosa tena, mtu ambaye ni msafi, hana tena makosa. Lillahi afrahu bitaubati ahadikum, Mwenyezi Mungu ana furaha sana na toba ya mmoja wenu. Pale unaporudi kwa Mola wako Allah naye husema alhamd, husema mwambie malaika wake, tizameni mja wangu amefanya maasi na madhani, lakini amerudi kwa Mola wake, liannahu alima anna lahu rabban yaghfiru dhanba, amejua mja wangu kwamba yupo Mola wake anayesamehe makosa yake, basi na mimi nimemsamehe. Naam. Abu Nawas, huyu bwana alikuwa very controversial. Abu Nuwas, huyu mtu ni mtu alikuwepo, alikuwa mshairi, alikuwa matata. Kuna baadhi ya maneno yake very controversial. Kuna baadhi ya ulama walisema huyu ameshakuwa zindiq kutokamana na maneno aliokuwa akiyatoa, mashairi alikuwa akiyasema. Watu wanajiuliza uliza, kumebakia nini tena katika imani ya huyu mtu? Maneno yake ukiingia katika adabu la Arabi utajua nini ninachokizungumza. Abu Nawas au Abu Nuwas, mpaka watu wakawa wanamjua kwa namna ambavyo maneno aliyokuwa anayasema yamemchafua. Watu wakawa wanashuku mpaka Uislamu wake sasa, kama amebakia bado katika imani. Siku alipokufa, wanasema baadhi ya ulama walikataa hata kwenda kumsalia kwa sababu wanamjua alidhihirisha baadhi ya vitu. Lakini wakati amekoshwa, mke wake akatoa kipande cha maneno katika nguo yake, amekificha katika mto wake au katika nini. Wakati amefariki, akampelekea mmoja katika aima kibaru waliokuwepo wakati ule. Abu Nuwasi kaandika maneno, Rabbi in adhumat dhunubi kathratan falaqad alimtu anna afwaka a'zamu in kana la yarjuka illa muhsinun faman dha alladhi yad'u wa yastajiru almujrimu ad'uka rabbi kama amartani mutadarri'an fa in radadta yadi faman dha alladhi yarhamu ma li ilayka wasila illa arraja wa jamilu afwika thumma inni muslimu. Maneno haya aliyasema au aliandika mke wake, akaonyesha kwamba haya ndio alikuwa maneno yake wakati katika mwisho mwisho wa maisha yake. Watu wakawa na yakini kwamba alirudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakaamua kumzika kawaida na kwenda katika mazishi yao, na wale walikuwa na wasiwasi naye wakasema kama hii ndo hali yake kabla ya kufa, basi huyu amerudi kwa Mola wake. Ndio maana sisi tunaambiwa usimkatie tamaa mtu. Ndio maana sisi tukisikia mtu amekufa tunaenda tukamzika, kwa sababu hatujui wakati gani amerudi kwa Mola wake. Labda amerudi siku 10 kabla ya kufa, labda alirudi wiki moja kabla ya kufa, labda amerudi siku 3 kabla ya kufa. Mwenyezi Mungu, mlango wa toba uko wazi maadamu roho haijafika wakati wake wa mwisho. Basi nahnu nuhsinu dhanna billah, nuhsinu dhanna bihi, tunamdhania vyema mwenzetu huyo, tunakwenda tunamzika, tunakwenda tunampeleka kama tunampa haki yake kama Muislamu.
Huenda ikawa amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unajuaje? Watu hurudi hata kabla ya masaa kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Basi maneno yake yalikuwa haya. Nini maana ya maneno haya? Anatadharra, anarudi kwa Allah, anasema ilahi, Mola wangu, in adhumat dhunubi kathratan, hata madhambi yangu yakiwa makubwa kiasi gani, falaqad alimtu anna afwaka a'dhamu, lakini mi najua msamaha wako ni mkubwa kuliko dhambi zangu. Dhambi zangu haziwezi zikashinda msamaha wako ya Rab. Msamaha wako na maghfira yako yanaushinda ule mlima wa madhambi nilokuwa nayo, hata kama nilikuwa nani mimi ya Rab, lakini afwaka a'dhamu. Anasemaje? In kana la yarjuka illa muhsinun, ikiwa watu wema wenye kufanya vitendo vizuri wacha Mungu peke yao ndo wana matumaini kupata kheri kutoka kwako. Faman dha alladhi yad'u wa yastajiru almujrimu, sisi wenye madhambi na maasi twende kwa nani kama wale wacha Mungu ndo wako wewe unawapenda hao, au wao ndo wanakuwa na hope na wewe? Sisi tulioaswi twende kwa nani? Sisi lazima tutakuja kwako wewe, kwa sababu wewe ndo Mungu wetu, ndo Mola wetu. Man dha alladhi yad'u wa yastajiru almujrim, sisi twende kwa nani? Twende kwa nani tukaokoke kama si kwako wewe? Tutakuja huko huko. Kisha anasemaje? Ad'uka rabbi, na kuomba Mola wako. Ad'uka rabbi, na kuomba Mola wangu, kama amartana mutadarrian, kama vile ulivyotuambia tukuombe huku tukinyenyekea, na nyenyekea na kuomba. Fa in radadta yadi, kama utaurudisha mkono wangu, kama utaupinga, kama hutoipokea utaitupilia mbali dua yangu. Fa in radadta yadi faman dha alladhi yarhamu, kama ukinirudisha, ukinikatalia, niende kwa nani akanihurumie? Na Mungu nani mimi mwingine asiyekuwa wewe? Tizama, anamlilia Mola wake kwa maneno ghali kabisa. Fa in radadta yadi faman dha alladhi yarhamu, anasema mali sina mimi ilaika wasila, sina wasila, sina connection yoyote ambayo inaweza ikanileta kwako, illa raja, isipokuwa na matumaini na matarajio makubwa na kutarajia ya Rabbi kwamba utanisamehe, utaniweka pahala pazuri. Hope niko nayo. La taqnatu min rahmatillah, Waislamu waumini, illa raja wa asema wa adhimu afwika, katika la wajamilu afwika, tena na utaraji msamaha wako mkubwa. Thumma inni ya muslimu, kitu cha pili kinachonipa hope, mimi bado ni Muislamu, mimi sijakufuru, mimi bado niko katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akarudi kwa Mola wake. Ndiyo katika mawaqif ambayo tumesomeshwa na walimu wetu katika adabu al-Arabi, maneno moja miongoni mwa maneno mazuri aliyowahi kusema huyu bwana mwisho mwisho wa maisha yake. Ndugu yangu Muislamu, usiku wa Ramadhani ni vizuri ukatafaragh na Mola wako, ukarudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa dua mbalimbali, ili ukapata nafasi ya kurudi kwake na kusamehewa makosa yake. Insha Allah tukutane tena katika majalis Ramadhan kesho biidhnillahi tabaraka wa taala, tuone ni mada gani tena nyingine ambayo tutakuja nayo kwa ajili ya kupeana faida hizi. Tumwombe Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu na ibada zetu. Allahumma rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghithu wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.